Ankali bwana, haya maisha yako hivi, ukweli unaishi na uongo unakufa. Maneno hujengwa kwa maandishi, kwa kuwa udongo unanyufa. Mwanangu Songa shei kutuchana hivyo katika moja ya ngoma zake.
Okay, let's go.
Alain Donald, that's my ID name Ankali, na kiukweli uwezi ukawa na marafiki wengi kama uko busy na mambo yako. Na straight Ankali, tucheki mbango ambao tulikutana nayo tarehe na mwezi kama siku ya leo, ikiwa ni Januari 11, na turudi hadi mwaka 2017. Na jioni ya leo Ankali tupo na DJ Khaled, ambapo taarifa kutoka katika mtandao wa Forbes zilituchana kwamba alinunua mjengo wa kisasa kutoka kwa msanii mwenzake Robbie Williams huko Los Angeles. Na Ankali, jumba hilo la DJ Khaled alitoa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 21. Na ukiwa ndani ya mjengo huo Ankali utakutana na mabafu 11, vyumba 7 vya kulala, huku kukiwa na eneo kubwa la futi za miraba 10681. Na mjengo huo Ankali mwanzo ulikuwa unauzwa dola milioni 11, lakini Khaled aliomba kupunguziwa kwa dola milioni 9.9 ambazo ni zaidi ya bilioni 21 za Kibongolian.
They don't want to see us win. We the best.
Na kiukweli Ankali, nimeplan harusi yangu itakuwa ni ya kawaida sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe Ankali naweza nisitokee siku hiyo. What else can I say Ankali? For more join na mimi kesho.
I've been working for the devil too